Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, na ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah atuweke miongoni mwao. Waqad jaa al-khabar an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala. Na bila shaka ndugu zangu Waislamu, moja katika mafunzo ambayo tunataka leo tuyapatie faida Waislamu, tuelewe na tuwe tayari kupokea mafunzo ya dini yetu. Waislamu tuwe tayari kuwa Waislamu, tusiwi Waislamu wa kupelekwa na upepo, tusiwi Waislamu mfano wa bendera, tuwe Waislamu mfano wa mti. Alyahudu milla wanaswara milla wa nahnu indana millatuna. La kutambua ndugu yangu Waislamu, tuzingatie na tuweke akilini na tuelewe kwamba Mayahudi wana mila zao za Kiyahudi na wana ibada zao za Kiyahudi na wana utaratibu wao wanaotumia. Kadhalika wanaswara na manaswara wana mila zao, wana utaratibu wao, wana mfumo wao. Wa nahnu indana millatuna, na sisi Waislamu tuna utaratibu wetu, tuna mila yetu. Ndugu yangu Muislamu, nachotaka kukwambia uzingatie, ewe mwenye macho usiyeona, ewe mwenye masikio usiyosikia, ewe mwenye akili usiyotafakari, tazama ulimwengu penye unafika leo. Tazama ulimwengu ambao tuko nao. Waislamu mtanabahi, itafikia kipindi patakuja fitna ambayo lengo lake ni kuja kuipokonya itikadi yako. Makuraishi wanakuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka, wanamwambia, ya ewe Muhammad ibn Abdullah, tunataka tuondoe mizozo iliyoko kati yetu sisi na wewe, tuondoe matatizo, tuishi kwa amani na usalama. Hivi sasa tumechukua majukumu, tunataka tukusanyike, tuwe na umoja wa Waarabu, tuwe na umoja wa watu wa Maka, tushikamane mwaka huu sote kwa pamoja, tushirikiane, tumuabudu Mola wako. Na mwaka utakapomalizika, na wewe na maswahaba zako na watu wako mje tushirikiane. Madha ajabahumullah, Rasulullah alikaa kimya kwa sababu ma yantiqu anil hawa, tabia ya Bwana Mtume hakuwa na yasema yatokayo muakili wake. In huwa illa wahyun yuha, isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah. Neno la mkusanyiko la Waislamu na makafiri na Mayahudi washirikiane, likawa gumu kwa Bwana Mtume, lakini leo limekuwa lepesi kwa Waislamu. Wale wa musulman modere, wale wenye kutaka kuvimbisha matumbo yao, wale wenye kutaka kusifiwa kwenye maradio, kwenye ma TV, waitwe masheikh na madoktor na watu aina mbalimbali, wayaona kwamba ni mambo ya kawaida. Aya msizani yametokea leo, aya mnayoyaona leo, wanakusanyika watu, wanashiba, watu wananawiri. Hayakutokea leo, yalianza zama za Bwana Mtume Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha sura nzima ambayo mwisho ilikuja kukata mzozo. Qul ya ayyuhal kafirun, Muhammad shtuka, Sema waambie enyi makafiri. Eti leo anapatikana msomi wa dini anakwambia msiwaiti makafiri, waiteni enyi ndugu zetu tunayechangia damu. Qur'ani imeshindwa kuwaita hivyo mpaka waita makafiri. Wewe una Kiswahili zaidi ya Abdullah Saleh? Wewe una Kiswahili zaidi ya Muntahabu? Misahafu yote imesema qul ya ayuhal kafirun, enyi makafiri. Kwani si kafiri tu? Kwani haabudu sanamu? Kwani haendi kupiga magoti kwenye sanamu? Si unamwambilisha tu ukweli ajielewe? Kwani akielewa tatizo liko wapi? Wewe si unamwambia tu? Mbona mambo yako wazi? Wale wakubwa wa Kikuraishi Mtume hakuwaokopa, akawaambia ayuhal kafirun, enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, mimi siabudu mnavyoviabudu. Tutashirikiana aje? We unaabudu sanamu, we unaabudu Bikira Maria, we unaabudu nini? Mimi naabudu Allah, namwabudu Allah. Tutashirikiana aje? Tutakuombea aje? Tutakuwa pamoja aje? Sharti ya kuombeana dua kwetu hazikubaliani. Jameni, mbona dini tunaipotosha? Jameni, tunaenda wapi? Jameni, makaburi hamyaoni? Kwani hao wanayekufa makosa gani walioyafanya? Enyi mashehe, tazameni mashariki na magharibi. Mnataka nini duniani? Utapewa aksanti, mwisho wake nini? Jameni, hii ni dini na lazima iwe wazi. Hawa ni makafiri. Muhammad, wewe ni Muislamu. Neno la mwisho, wala antum aabiduna ma a'bud, nyinyi hamwezi mkaabudu naye muabudu. Haya mambo ya kukusanyika pamoja ni kudanganyana. Na kwa nini Waislamu waishi kwa kudanganyana? Tunakuwa tu wa kweli? Si unasema tu kuwa mkweli? Neno la mwisho la aya au la sura, lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu. Tuacheni sisi tuabudu vya kwetu na nyinyi muabudu vya kwenu. Nyinyi mjiombee na sisi tujiombee. Tutaombeanaje wakati itikadi ziko tofauti? Tutaombeanaje wakati imani ziko tofauti? Mimi namkubali Muhammad, wao haumkubali Muhammad. Mimi namkubali Allah, wao haumkubali Allah. Mimi nakubali kwamba nitakufa, nitaingizwa ndani ya kaburi, wewe hauna imani hiyo. Aje Uislamu tu wa kweli, ndugu yangu Muislamu, tuwe wa kweli. Huu ni ulimwengu, ni masaa madogo. Kufa utakufa, na ulichokuwa nacho duniani utakiacha, na wala hakuna aliyokwenda nacho. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, na kuomba usikilize haya ninayotaka kuyasema. Ndugu yangu Muislamu, yakulu Rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote yule ambaye atakayejishabihisha na Mayahudi na Manaswara, basi aelewe kwamba siku ya Kiyama atakuwa miongoni mwao. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejishabihisha na watu atakuwa miongoni mwao siku ya Kiyama na atafufuliwa miongoni mwao. Vijana wa Kiislamu, nataka niwafahamisheni mwelewe, nyote mnayeweka dredi kwa kumwigia Bob Marley, siku ya Kiyama mtafufuliwa na mtume wenu Bob Marley. Enyi vijana ambao mnachukua masuruali mnakwenda mnayachana chana kwa sababu 50 Cent aliivaaga, ndiye atakuwaga mtume wenu siku ya Kiyama. Waman tashabbaha, na yoyote atakayeshabihiana Na ule kama ni Diamond kaua vijana, unakuna tembea, unavaa suruali, unadhani kwamba zina kilo 3 ndani ya suruali, unatembea kama ujue mtume wako ndio huyo, mtafufuliwa naye siku ya Kiyama. Lakini kwa Muhammad haupo. Waman tashabbaha bilqaumi, na yoyote atakayejinasibisha na manaswara na Mayahudi, siku ya Kiyama utakuwa pamoja na wao. Waislamu, nani asiyojua sikukuu za Kiislamu? Nani asiyojua kwamba leo tuko mwezi katikati? Nani asiyojua kwamba mwaka wetu uko katikati? Leo atakaye sema najinasibisha mwaka mpya naanza, wewe na wale waliounda mtakuwaga nao siku ya Kiyama. Ndugu yangu Muislam, kwa sisi Waislamu mafunzo yetu ni Qur'ani pamoja na Sunna. Waqala Allahu Ta'ala, na Allah tabaraka wa taala katika Suratul Maida aya ya 51, Allah anatuwekea wazi, anasema, naamini aya hii ukitaka uikubali, aya hii ukitaka usiikubali, lakini ningelikuomba uikubali japokuwa itakuwa chungu. Allah anasema, waman yatawallahum minkum, na yoyote miongoni mwenu atakayeshirikiana na Mayahudi na Manaswara akawakumbatia, ndio wakawa jamaa zake, ndio wakawa marafiki zake, akawakumbatia fil ibadati, katika mambo ya ibada wakashirikiana wakawa kitu kimoja, wal muamalati, na katika mambo ya kazi, wal akhlaq, na katika mambo ya tabia wakashirikiana, wal adati, na katika mambo ya ada, walibas, na katika mavazi. Ukaacha mavazi ya Kiislamu ukashikamana na mavazi ya Kiyahudi na Kinaswara. Fallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, Allah anasema fa innahu minhum, bila shaka na huyu siku ya Kiyama atakuwa miongoni mwao. Ukifanana na makafiri utafufuliwa na makafiri, ukishirikiana na makafiri utafufuliwa nao. Kwa hivyo Waislamu, la kutambua na kuelewa, dini yetu ya Uislamu imetuletea sheria, sheria ambazo zimetuwekea wazi ibada zetu, na tuna sikukuu zetu, na tuna namna ya kusherekea sikukuu zetu, tuna watawala wetu wa Kiislamu, tuna namna ya kuweza kuwasherekea na kuwaombea dua na kuishi pamoja nao. Kwa hivyo ili jambo tulitambue, tulielewe, Uislamu una utaratibu wa maisha yetu. Tuishi maisha ya Kiislamu, tuvae mavazi ya Kiislamu, tuwe na ada za Kiislamu, tusendi na mwanga wa dunia. Leo dunia inatupoteza, tukienda na mwanga wa dunia tutapotea. Kwa kumalizia, Waislamu, nataka niwakumbushe aya hii muisikie na muielewe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislamu mlioamini, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab, angalieni ikiwa mtawatii na mkazidi kuwasikiliza wale Mayahudi na Manaswara waliyepewa kitabu, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, watawatoweni ndani ya Uislamu wawarejeshe katika ukafiri. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fikum rasuluhu, vipi Waislamu mnadanganywa? Manaswara wanawadanganya kwa sababu ya kipande cha mkate. Manaswara wanawadanganya sababu ya kuwapigia makofi, mpaka mnafikia kusema yasiyosemeka, mpaka mnafikia kujivua nguo, mpaka mnafikia kujiaibisha kwa kujipendekeza. Wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fikum rasuluhu, na kila siku mnasomewa aya za Allah, mnasomewa maneno ya Mtume. Kwani Mtume alipokuwa na maswahaba hapakuwa viongozi makafiri? Waislamu, kwa nini mnadanganywa danganywa? Wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fikum rasuluhu. Vijana wa Kiislamu mnadanganywa, nyinyi ni Waislamu.
Dini yenu iko wazi. Waman ya'tasim billah, yoyote atakayeshikamana na Qur'ani na Sunna, faqad hudiya ila siratil mustaqim, bila shaka huyu atakuwa ameongoka katika njia iliyonyooka. Allah turuzuku njia hiyo. Waislamu, imefikia kipindi cha kushikamana na Qur'ani na Sunna. Imefikia kipindi cha kujua kizuri na kibaya. Imefikia kipindi cha kuwajua viongozi wenu wanayewaongoza na wanayewapeleka ndani ya shimo. Msipokuwa makini, mtakusanywa ndani ya shimo kwa faida za watu fulani. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata na kusikia maovu na kuepukana nayo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie, atupe maisha ya Uislamu na atufishe tuko Waislamu. Aqimi salat.